Encourage the students who are being scholarship to recognize that they have a big responsibility.
Kwa hii hapa inawakumbusha kwa wale watoto ambao wamepata ufadhili waweze kuona kwamba bado wana majukumu makubwa ya kufanya.
Because out of this tragedy, something very good happened.
Lakini kwenye ile ajali ambayo imetokea, pia vitu kama hivi ndio vimetokea pia vya kupata angalau msaada.
And so the students who are being scholarshiped have a responsibility to do very, very well,
Kwa hiyo watoto ambao hawa hii hela itawasaidia, majukumu yao makubwa ni kuweza waweze kufanya vizuri darasani
to honor the children that died.
ili kuwaweza kuwakumbuka au kuwaheshimu wale watoto waliofariki.
We also want to announce that we're very excited to partner with Lucky Vincent School
Na pia wanaweza kuwaambia hapa wako wanafuraha sana kuwa na ushirikiano karibu kati ya sisi pamoja na shule ya Lucky Vincent
and the administration,
pamoja na uongozi mzima,
the people of Arusha and Tanzania,
watu wa Arusha na watu wa Tanzania,
to begin thinking about an event in May,
ili kuanza kufikiria kufanya event mle mwezi wa 5 mwaka huu.
on May 5th, 2018,
Wanataka wafanye event ambayo itakuwa ni mwezi wa 5
to not only memorialize, recognize, but also to bring some closure to the event that happened last May.
Kwa hiyo pia wanapenda kutangaza kwamba mwezi wa 5 tarehe 5 wanataka wawe na event kwa ajili ya kuwakumbuka wale watoto waliofariki na pia kuweza kuleta ukaribu kati ya shirika pamoja na wale na zile familia zilizofiwa na watoto wao.
And we're still in discussion about exactly what that event will look like.
Na bado hawajapanga kwamba hiyo event, ile tukio litatokeaje, yani nini kitakiwa kifanyike,
But mostly we want to show the people of Tanzania that this tragic event has not diminished our faith in God,
kwamba hii hapa ajali iliyotokea, anataka waonyeshe watu wa Tanzania hii ajali iliyotokea sio hivi tu, pia ni kitu ambacho natakiwa pia watu pia tuweze kumkaribia Mungu.
because it's very easy even for us to continually ask the question of why.
Na ni rahisi sana hata kwa wenyewe waendelee kuuliza maswali nini imetokea.
But we know that God has his reasons, and we have complete faith that if he had wanted, he could have stopped that, but for whatever reason, in his wisdom and providence, it occurred.
Lakini anasema kwamba sisi kwa sisi hatuna, yeye wenyewe hawana kwa nini hiyo ilitokea, yani hawajui kwa nini ilitokea. Lakini kwa maana nyingine Mungu ana uwezo, Mungu angeisimamisha hiyo ajali isitokee, lakini ilitokea. Lakini hiyo hapa ni sometimes vitu vingine vinatokea kwa sababu ya mapenzi ya Mungu.
And so we really feel that those of us who survived, and especially the three miracle kids,
Na tunajisikia kwa mfano kwa watu ambao waliweza kupona, kwa mfano hao watoto ambao waliweza kupona.
have a responsibility to live in honor of the kids that died, and also with tremendous joy at every day that God gives us on earth.
Kwa hiyo pia inatakiwa pia waishi maisha ya kuwakumbuka, pia kuwaheshimu wale waliofariki na kuishi maisha ya furaha na ya kumtukuza Mungu,
And to be an example of love, joy, and faith to everyone around us.
na kuwa mfano kwa wawe ni watu wenye mapenzi mema, wawe na furaha na watu wenye imani.
And so the event in May will be a celebration of love and joy and faith in God.
Kwa hiyo hiyo tukio la mwezi wa 5 itakuwa ni sherehe ya kusherekea kuhusu upendo, amani, furaha na kupendana.
So in addition to a memorial, we also want to celebrate these three beautiful children
Kwa hiyo acha hii kwamba ameeleza kuhusu hili tukio, pia wanataka waweze kusherekea kwa ajili ya hawa rafiki zao hawa hapa.
and the miracle of them coming to America, having millions of dollars of treatment, and then coming back to Tanzania.
Kwa pia wamefurahi kwa sababu waliweza kwenda Marekani kwa miujiza na watu waliweza kutumia pesa nyingi zaidi kwa ajili ya kuwatibu.
And to let everyone know that they are now forever a part not only of Lucky Vincent family, but also a part of the STEM family
Kwa hiyo hawa watoto sasa hivi sio tu kwamba ni marafiki wa Lucky Vincent, pia ni marafiki wetu wa shirika letu la STEM.
and a part of Sioux City, Iowa.
Na pia ni marafiki zake kwa mji ule wa Sioux City ambao
Because people in Sioux City, Iowa have agreed to pay for all of their tuition to go to Star High School Nearby the STEM village in Buguni,
Kwa hiyo watu wa Sioux City, wa mji ule wanaisha wa Sioux City, wako na furaha, wameamua kulipa ada yao waweze kwenda kwenye shule ya Star High School ambayo iko karibu na shirika la STEM jamani.
which is only a 5-minute walk from the STEM village,
Ambaye sasa ukianza kutembea kutoka shirika lilipo na ile shule ni kama dakika 5 tu umeshafika.
where they can be cared for, loved, and mentored by Tim and Diane and the entire STEM family in Buguni.
Ambaye sasa watakuwa wanaangaliwa na mzee wetu Timo na mama yetu Diana pale pamoja na familia ya yote ya Mbuguni, ya shirika la STEM.
So now we truly are a big family with Lucky Vincent, the parents, and the children of the Miracle Kids.
Lakini anasema kwamba sisi tumekuwa ni familia moja kati ya shule ya Lucky Vincent pamoja na STEM pamoja na wazazi wa hawa watoto.
And I'm also very, very, very excited to announce that a good friend of ours in Iowa
Na anapenda kuwatangazia kwamba rafiki yao mmoja ambaye yuko kule Iowa
has assured me that if these three children, that he has agreed to pay for university back in Iowa to get an American education.
Kwa hiyo sasa anawaambia kwamba watawalipia ada, yule rafiki atawalipia ada wakimaliza labda form 4, form 6 wataenda kusoma Marekani wapate elimu ya Kimarekani. Kwa hiyo amewaahidi na
So the Bible does say that God does work in mysterious ways.
ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu huwa anafanya kazi kwa njia zake.
And the mystery of this miracle is still beyond our small minds to understand.
Anasema kwamba kwa hii iliyotokea, hii miujiza iliyotokea kwao, unaweza ukaangalia usielewe vizuri.
But we thank him so much for putting us in the middle of this story.
Lakini wanamshukuru Mungu kwa kuweka hivi vitu vyote kuwa ni pati ya nani.
And we give him all the honor and glory
Na wote tuna haya mambo yote tunamrudishia Mungu utukufu na sifa zote
for this beautiful new friendship and family that he has created for us.
kwa ajili ya urafiki ambaye ametutengenezea, ametupa sisi wote.
Asante sana, Mungu akubariki sana, Bwana asifiwe.